Wakati huu tuelekee kule jijini Dodoma ambapo mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhan Kailima akiwa katika ofisi za INEC makao makuu pale jijini Dodoma. Tunaenda kujiunga naye hivi sasa na kufahamu mengi kuhusu kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba ya mwaka huu. Ramadhan Kailima, habari ya Dodoma, bila shaka unatusikia vyema kabisa.
Nakusikia vyema sana. Habari za Dar es Salaam?
Salama salama. Moja kwa moja unaweza ukatuambia vipi kuhusu maandalizi ya uchaguzi yapoje kwa hivi sasa kwa ujumla?
Nakushukuru sana. Maandalizi ya uchaguzi yanakwenda vizuri kwa sababu tumeshakamilisha uboreshaji wa daftari la wapiga kura awamu ya kwanza katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatarajia tarehe 14 mwezi huu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atatoa ratiba ya uboreshaji wa awamu ya pili. Lakini maandalizi mengine ni kwamba tumeshakamilisha rasimu za kanuni ya maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, na kesho tunatarajia vyama vyote 19 vitafika hapa Dodoma kwa ajili ya kusaini maadili hayo, vyama pamoja na serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio maandalizi yanaendelea, na maadili hayo ni kwa mujibu wa sheria. Vyama vinatakiwa visaini kesho hapa Dodoma tarehe 12.
Sasa kabla ya kuzungumzia vyama kutia saini hizo kanuni za maadili, tukisalia hapo katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura, pengine ni wapiga kura wangapi mpaka hivi sasa ambao tayari wamekwisha jiandikisha ama wameshaboresha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura?
Ndio. Takwimu zitatolewa baadaye baada ya uboreshaji kukamilika. Kwa sasa hatuwezi kutoa takwimu. Takwimu zitatolewa baadaye na tume ndio itakayotangaza hizo. Kwa mwenyekiti wa tume atatangaza daftari la wapiga kura baada ya uboreshaji wa awamu ya pili kukamilika. Na kwa sababu uchakataji unaendelea, kuna baadhi ya watu ambao walijiandikisha zaidi ya mara moja, sasa ndio tunaondoa. Sasa bado tupate daftari likiwa sahihi ndio tutatangaza takwimu rasmi kwamba ni wangapi ambao tume imewaandikisha na watatumika. Lakini tuna expect watu milioni 34 mpaka saizi watakutumia kwenye daftari, lakini bado tunaendelea kuchakata ili tupate namba sahihi ambayo tume itaitangaza baadaye.
Na pia katika hii wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura mlikuja na taarifa ya kwamba watu wanarudia kujiandikisha.
Ndio.
Pengine mlifanyia kazi jambo hili kwa kiasi gani?
Ndio.
Kwa sababu tunatumia system, tunatumia mitandao kujiandikisha. Mlitumia yani mmerekebisha system kwa kiasi gani ili watu wasijirudie kujiandikisha?
Na kushukuru sana. Labda niseme tume ina mifumo kadhaa ya uboreshaji wa daftari kuna wapiga kura. Mmojawapo wa mfumo ni mfumo wa uandikishaji unaoitwa PNVRS, Permanent National Voter Registration System. Mfumo huu unakusanya taarifa zote, hata mtu akitaka kujiandikisha zaidi ya mara 100, mfumo huu utamkubali, utamwandikisha. Baada ya kukamilisha uandikishaji kwenye mfumo wa PNVRS, tunapeleka kwenye mfumo mwingine unaitwa AFIS, unaitwa Automated Finger Identification System. Mfumo huu unakwenda kulinganisha vidole vya watu wote walioko kwenye daftari la wapiga kura walioandikishwa na kwa sura zao, then inawaondoa watu wote ambao wamejiandikisha zaidi ya mara moja. Sasa mtu ajiandikisha zaidi ya mara moja atapata hasara mbili.
Sawa.
Hasara ya kwanza ni kwamba inawezekana amejiandikisha katika kituo A, B, C na D. Inawezekana kituo chake sahihi ni A. Sasa yeye akajiandikisha A, B, C na D. Sasa tume kwanza itamfuta katika vituo vyote, itamwacha kituo cha mwisho cha D ambacho pengine sio kituo chake. Sasa siku ya kupiga kura akienda kituo A, hata una jina lake pamoja atakuwa na kadi. Hiyo ni hasara ya kwanza. Kwa hiyo hatupata fursa ya kupiga kura. Lakini hasara ya pili, kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani, ni kosa la kisheria, ni kosa la jinai mtu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Iwapo alipatikana na hatia, mahakama itamhukumu kulipa faini isiyopungua shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000, au itamhukumu kifungo kisichopungua miezi 6 au miaka 2 au vyote viwili, maana kifungo na kulipa faini. Kwa hiyo sisi tumeimarisha mfumo wetu wa AFIS wa kuwabainisha, na sasa mchakato unaendelea, na tutatoa takwimu na tutataja hawa watu wote ambao wamejiandikisha mara moja, then tutakabidhi jeshi la polisi, litafanya upelelezi, wakikutwa na hatia watapelekwa mahakamani, na akifungwa zaidi ya miezi 6 anapoteza sifa ya kuwa mpiga kura tayari tena.
Sasa pengine hiyo inaweza ikawa ni fundisho ili watu wasirejee kufanya hicho ambacho wamekifanya.
Matangazo haya pia ni kujuze kuwa yako mubashara kupitia redio yetu ya UFM Radio na pamoja nasi hapa studio Jafari, wenzetu wa UFM Radio nao wako mubashara tukiwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya INEC.
Ndio. Sawa sawa. Na kwako mkurugenzi, tunafahamu kwamba kesho ndio mwisho wa kutia saini kanuni za maadili ya uchaguzi.
Huru tu.
Je, ni vyama vingapi vimekwisha fanya hivyo hadi sasa?
Labda niseme kesho sio mwisho, kesho ndio utiaji wa saini. Utiaji wa saini ni siku moja.
Okay.
Zoezi hili halifanyiki kwa siku kadhaa. Zoezi la utiaji saini linafanyika kwa siku moja tu, kesho tarehe 12.
Ndio.
Na zoezi hili la ukisoma kifungu cha 162 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani kinasema kwamba tume kwa kushauriana na vyama vya siasa na serikali itaandaa kanuni za maadili ya uchaguzi ambazo kanuni hizo zitasimamia masuala ya kampeni, uchaguzi na utaratibu kuhusu uchaguzi wenyewe. Sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliandaa rasimu ya kanuni hizo ikaziwasilisha kwenye vyama na serikali tarehe 1 mpaka tarehe 14 Machi mwaka huu. Vyama vya siasa na serikali viliwasilisha maoni yao tume. Tume ikazingatia maoni na mengine ikatoa fafanuzi. Tarehe 4 mwezi huu tukavirudishia vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili ambavyo ni 19 pamoja na serikali kwa maana ofisi ya waziri mkuu ili wajiridhishe nazo kanuni. Sasa mpaka sasa hatupokea maoni, maana yake kesho sasa ni zoezi la kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais na madiwani. Na kusaini maadili ni takwa la kisheria kwa mujibu wa kifungu namba 162 kidogo cha pili. Kwa kesho ndio kusaini, kesho ndio mwanzo na mwisho wa kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa ikiwa kesho ndo mwanzo na mwisho, kuna baadhi ya vyama vikiwa na malalamiko kuhusu hizi kanuni za uchaguzi, ni kipi ambacho mmekiangazia pengine kufanya baadhi ya marekebisho kwenye kanuni hizi?
Labda niseme kuna vitu viwili hapa ambavyo unavichanganya. Kesho hatuzungumzii kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi zilishapelekwa kwenye vyama na vyama vilishatoa maoni yao tukazingatia na kanuni zimeshasainiwa na zinatumika kanuni za uchaguzi. Kesho tunakwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi ambao mpaka saa hizi hakuna chama chochote cha siasa kilichowasilisha malalamiko yake kuhusu kanuni za maadili ya uchaguzi. Kama nilivyosema, baada ya kanuni tume kutengeza maadili hayo kwa mujibu wa fungu namba 162 kifungu cha kwanza, tuliwasilisha rasimu ya kanuni kwa vyama vyote 19 pamoja na serikali. Sasa serikali na vyama vikawasilisha maoni yao namna ya kuboresha kanuni hizo. Tume ikazingatia maoni yao ikazirudisha tena kanuni hizo kwa vyama vya siasa na serikali, ambavyo mpaka leo hatujapokea maoni mengine mapya, manake wamekubali rasimu hiyo. Kwa hiyo kesho tunazingatia kanuni kifungu namba 162 kifungu cha pili kwamba chama cha siasa, serikali na tume tunakuja kesho hapa ndani tu ofisi za tume Njedengwa Dodoma kusaini kanuni za maadili hayo ya uchaguzi.
Sasa na katika hizi kanuni ambazo ni za maadili sasa, kuna malalamiko ya kuhusu maboresho ya kanuni hizo na kwa sasa yanawapa sharti waangalizi kutotoa taarifa hadi mwaruhusu.
Naam.
Kwenu hili mmelipokeaje?
Labda niseme kuna mambo mawili ambayo unayachanganya. Kesho, kanuni za kesho hazihusu kwa namna yoyote waangalizi. Kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani ndio zinazohusu waangalizi, ambazo ni matakwa ya kikanuni kwamba huwezi kutoa taarifa mpaka umewasilisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tume unapowasilisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haifanyi editing, ni kwamba unawasilisha then baadaye uende ukatangaze. Hatuna shida na wewe. Kesho tutakwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ambao maadili hayo yanakitaka chama cha siasa, mgombea, serikali na tume kusaini. Na madhara ya kutokusaini kwa chama cha siasa kanuni za maadili kesho ni kutokushiriki uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani utakaotangazwa hapo baadaye na tume baada ya bunge kuvunjwa. Ni kwa mujibu wa kifungu namba 162 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani.
Sasa pamoja na hayo sasa umetuambia kuhusu tuyaweke kando sasa haya masuala mawili kuhusu kanuni hizi za maadili na kanuni hizi za uchaguzi.
Kesho vyama vyote vinatakiwa kufika na kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Vipi ikitokea kuna chama ambacho hakitoshiriki katika kusaini kanuni hizi za maadili? Ramadhan Kailima, unatupata kutokea hapo Dodoma?
Halo?
Unatupata bila shaka, ndio?
Halo? Mimi nakupata sana. Nyinyi mnanipata?
Okay. Yeah, tuko sawa sasa.
Ya, nilikuwa nasema ukisoma kifungu cha 162 kifungu cha pili kinasema tume, vyama vya siasa na wagombea wanapaswa kusaini maadili hayo ya uchaguzi. Chama cha siasa kisiposaini maadili ya uchaguzi kesho hakitapata fursa ya kusimamisha mgombea wala kitapata fursa ya kusimamia uchaguzi, kwa sababu ukisoma kanuni ya 20, kanuni ya 26 na kanuni ya 31 ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani kinasema kila mgombea anayetaka kuteuliwa ata sharti yake ajaze fomu namba 10 ya kukiri, kuyaheshimu na kuzingatia maadili ya uchaguzi.
Sasa tunaendelea kuzungumza hapa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhan Kailima akiwa makao makuu ya ofisi za INEC pale mjini majijini Dodoma. Bila shaka mambo yamekaa sawa, tunaweza kuendelea Kailima.
Sawa, mnanisikia lakini hapo?
Tunakusikia vizuri.
Tunakusikia vyema.
Nilikuwa nasema kwamba chama cha siasa kisipo saini maadili ya uchaguzi kesho, kwa mujibu wa kifungu namba 162 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani, hakitapata fursa ya kushiriki uchaguzi mkuu, kwa sababu kifungu hicho kinasema maadili hayo yanapaswa kusainiwa na kuzingatiwa na kutiiwa na chama cha siasa, mgombea, tume na serikali. Sasa kama chama cha siasa hakijasaini maadili hayo kesho, hakitapata fursa ya kusimamisha mgombea, kwa sababu hata mgombea wa chama chote cha siasa anayetaka kugombea nafasi ya kiti cha rais, mbunge na diwani, wakati wa kuwasilisha fomu zake za uteuzi atapaswa ajaze fomu namba 10 ya kukiri kuyazingatia maadili ya uchaguzi. Hatopata fomu namba 10 kwa sababu chama chake cha siasa kitakuwa hakijasaini maadili hayo ya uchaguzi. Kwa chama kama kusaini maadili ya uchaguzi hayo kesho, basi kitapata haki yake ya kutokusimamisha wagombea, kwa sababu kusimamisha wagombea ni haki pia, sio lazima. Kwa ukisoma kifungu namba 132 kinasema chama cha siasa kinachopenda kugombea nafasi basi kitamdhamini mgombea wake. Kwa hiyo ni kupenda kugombea, si takwa la lazima la kisheria.
Sasa pamoja na hayo tukiacha sasa hiyo siku ya kesho ya kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi, mnategemea lini sasa kama tume kutangaza majimbo mapya ya uchaguzi, ukizingatia kuwa CCM tayari imeshatangaza uchukuaji wa fomu kwa wagombea wake wiki mbili zijazo?
Tutatangaza saizi, tume inaendelea kuchakata maombi ya majimbo, tutatangaza hivi karibuni. Tume itatangaza maorodha ya majimbo yote yaliyotani. Hatuwezi kusema lini tutatangaza. Sisi kila mtu anafuata ratiba ya tume. Tume haifuati ratiba ya vyama.
Kwa maana hiyo tume inaweza kutangaza kabla ya wiki hizi mbili za ambazo CCM wamepewa.
Ndio. Nimesema tume haifuati chama. Tume inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kalenda. Sisi tutatangaza, vyama itafuata tunavyotaka tume ambayo imetangaza. Kwa hiyo kalenda yetu ikituzingatia, sasa tunachakata majimbo hayo tutatangaza, basi wenyewe watafuata humo. Sisi hatufuati maelekezo ya chama, sisi tunafuata maelekezo ya tume kwa mujibu wa kalenda yake ya shughuli zake za uchaguzi.
Tunataraji kuwa na majimbo mangapi mapya baada ya kutenganishwa kwa baadhi ya majimbo?
Tutatangaza hayo idadi ya majimbo mapya baadaye tume itakuwa imetangaza. Sasa bado tunachakata, hatujajua ni majimbo mangapi mapya yatatangazwa.
Sasa.
Asante sana. Na mkurugenzi, labda tu tuambie vipi kwa wagombea ambao watakosea kujaza fomu za kujaza fomu kwa ujumla, na hasa Kupitia yale makosa ya kisarufi pamoja na mambo mengineyo kama vile majina na kadhalika.
Ndio.
Safari hii tume itashughulikiaje swala hili? Maana limekuwa likilalamikiwa pia.
Labda niseme tume inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Tume haitekelezi majukumu yake kwa mujibu wa matakwa yake.
Ndio.
Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 ya katiba inasema bunge litatunga sheria na kuweka utaratibu wa shughuli za tume kwenye uchaguzi utakaofuata. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 che inasema tume itatekeleza kwa mujibu wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na bunge. Sheria itungwa na bunge imeweka maelekezo mbalimbali ya namna ya uzingatiaji wa ujazaji wa fomu. Tunavisihi na kuomba vyama vya siasa tu vizingatie namna ya ujazaji wa hizo fomu. Sio tume inakata, ni kwa mujibu wa sheria. Lakini mtu ambaye akianguliwa bado ana fursa kukata rufaa na kukata rufaa, na baada ya hapo kama akishindwa anatakiwa afungue kesi mahakamani, inakuwa ni kesi ya uchaguzi. Kwa hiyo sio kusema sahihi kwamba tume itazingatiaje, ni kwamba vyama vya siasa vizingatie hilo, lakini tunawasihi vyama vya siasa kwamba vikijaza fomu kabla ya uteuzi, viwasihi hizo fomu zikaguliwe na maafisa walioteuliwa na tume ili waambie ni maeneo gani ambayo wamekosea. Kwa hiyo vyama vya siasa viwe vitulivu, vizingatie nini kinahitajika kwenye fomu kwa mujibu wa kanuni ambazo vyama vya siasa vyote vitapewa kanuni hizo na sheria hizo na fomu hizo. Kwa hiyo sio kama tume huwa inakata kwa matakwa yake. Tume huwa inakata kwa mujibu wa makosa yaliyopo kwa mujibu wa kanuni na sheria za uchaguzi ambazo zimetungwa na bunge.
Kuna namna ambayo hawa wagombea ambao wanakuja kuchukua fomu wanapewa maelekezo kuhusu ujazaji wa hizo fomu kabla ya kwenda kuzijaza wenyewe?
Wanapewa sheria na kanuni, na huwa kwenye vikao baada kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wote tunafanya vikao na vyama vyote vya siasa na kuelekeza namna ya kufanya kwenye ngazi ya taifa na ngazi ya mikoa. Ambacho wanapaswa kufanya ni kuzingatia yaliyomo kwenye kanuni zenyewe. Na bahati mbaya sana anayewekea pingamizi sio tume, anayewekea pingamizi ni chama cha siasa mwenzake ambaye anagombea nafasi inayohusika, kama ni ngazi ya rais, ngazi ya mbunge na ngazi ya diwani. Kwa hiyo nawasihi vyama vya siasa vyote visilalamike, vijiridhishe kwenye ujazaji wa fomu kwamba wamezingatia hayo masharti ya sheria na kanuni. Lakini bado wakiona kwamba hawakutendewa haki, bado mlango wa mahakama uko wazi wa kuweza kushirikiana na jambo hilo.
Naam, mkurugenzi, ushauri wa wadau unaonesha kwamba kuna haja ya kuitishwa mkutano na wadau ili kupata mwafaka wa pamoja wa kujadili masuala ya uchaguzi, kwani kuna wadau wanataka marekebisho ya sheria, mfumo wa kanuni ya uchaguzi kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025, yani mwaka huu, wakitishia hata kujitoa ikiwa mabadiliko hayajafanyika.
Naam.
Hili lipoje?
Tume haishughuliki na kuandika sheria.
Ndio.
Ipo mifumo sahihi ya kushirikiana na mambo hayo, waelekeze kwenye mifumo sahihi huko ambako ilipo. Ni bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na serikali. Tume inapokea sheria ambazo zilitungwa na bunge na kupitia maoni ya wadau. Kwa hiyo waelekeze huko ambako kuna husika. Tume ikiletewa jambo inashughulika nalo. Ukisoma ibara 74 ibara ndogo ya 6, katika zile kazi tano za tume hakuna kazi ambayo inasema tume itashughulikia na utungaji wa sheria au mambo mengine yanayohusiana na mfumo mbalimbali. Tume inazingatia mfumo kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge na kanuni ambazo zimepitishwa na wadau.
Kwa hivyo Kailima, unaona hakuna haja ya kukutana na wadau kuzungumza masuala kuhusu uchaguzi hata kama itabidi kukosa vyama vikubwa katika uchaguzi wa mwaka huu?
Nimesema wapo wanaohusika na masuala ya kutunga sheria. Tume haitungi sheria. Sijamsemea mdau anayetunga sheria, nazungumzia tume haitungi sheria. Kwa kama kuna mtu ana malalamiko ya utungaji wa sheria, kipo chombo rasmi ambacho kinahusika na utungaji wa sheria, waelekeze malalamiko yao huko. Sisi tume nimekutajia zile kazi tano kwa mujibu wa ibara 74 ibara ndogo ya 6, hakuna kazi ambayo tume itakutana na wadau kupitia sheria ya uchaguzi. Tume itakutana na wadau kuangalia namna gani ya kutekeleza sheria iliyotungwa na bunge. Kwa kama mnadhani mna changamoto, ipo mifumo mbalimbali ya kufanya hilo jambo. Kwa waelekeze malalamiko yao huko. Ndio maana nimesema kwamba sio kwamba mtu ana umuhimu au ni umuhimu, ila ni wapi unapopaswa kuelekeza malalamiko yako kuhusu jambo unaona kwamba halistahili. Sisi utaelekeza jambo letu kwetu kama hatuzingatii sheria iliyotungwa na bunge. Kama tunazingatia basi tunakwenda, kama hatuzingatii sawa. Lakini kama unadhani kuna kasoro kwenye sheria, zipo mamlaka zilizotunga sheria, elekeza malalamiko yako huko kwa mamlaka husika. Hao ndio ukiwauliza sasa kama kuna umuhimu hakuna umuhimu watakujibu.
Sasa pengine sasa
Naam. Ndio.
kuelekea Oktoba ya mwaka huu, Watanzania wamekwisha hakiki na kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vyama vya siasa tayari kesho watakuja kutia saini kanuni za maadili ya uchaguzi. Yote ni kuelekea Oktoba ya mwaka huu na wa 2025.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tume Huru ya Uchaguzi, mmejipangaje kwa ujumla kuhakikisha uchaguzi huu utakuwa ni wa uhuru, haki na usawa?
Ndio. Tumejipanga kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi kwa mujibu wa taratibu zilizokuwepo kwa mujibu wa sheria. Tumejipanga katika eneo hilo kwamba tutazingatia kwamba sheria inafuatwa, kanuni zinafuatwa na miongozo mbalimbali ambayo tume imepitisha inafuatwa. Kwa waombe na wadau na wenyewe wasome hizo sheria na kanuni, wazingatie hayo yaliyomo kwenye sheria na hayo yaliyomo kwenye kanuni. Sisi tupo tayari, ndio maana uboreshaji umekamilika, tunakwenda uboreshaji wa awamu ya pili, ndio maana kanuni za maadili zimekamilika na tunaendelea na mchakato wa majimbo ya uchaguzi. Tume itakapokuwa imekamilisha mchakato itatangaza, na baadaye bunge likivunjwa tutatangaza kalenda ya uchaguzi, tutaendelea. Sisi tutasimamia na kuzingatia matakwa ya sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani na kanuni zake. Tupo tayari na tumefunga mguu sawa.
Mkurugenzi wa uchaguzi, sisi tunakutakia kila laheri, nasi wa Tanzania tunatamani vyama vyote viweze kushiriki uchaguzi kwa mwaka huu 2025 kwa kufuata kanuni na sheria ambazo mnazo mikononi mwenu.
Naam.
Tuwatakie kila laheri.
Amina. Amina, shukrani sana.
Shukran sana.
Asante.
Bila shaka Azam News pale saa 2 usiku utapata undani zaidi kuhusu haya ambayo tumeyazungumza hapa tukiwa na mkurugenzi wa uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi hapa nchini kuelekea Oktoba ya mwaka huu wa 2025, mwezi ambao uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utafanyika. Yote kwa yote amegusia zaidi kuhusu kufuatwa kwa sheria na kanuni za uchaguzi.
Ndio. Kabisa. Na maneno ya mkurugenzi yanadhihirisha kwamba mguu sawa sasa kuelekea uchaguzi mkuu.
Kabisa. Swala la ugawaji wa majimbo ni swala ambalo tunalisubiri kwa hamu.
Ndio.
Naye ametuambia hivi karibuni. Mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Uchaguzi, amesema kuwa majimbo mapya kutangazwa hivi karibuni.
Naam.
Na ni majimbo gani ambayo yatagawanywa na kutangazwa humo kwenye hivi karibuni, tunasubiri kwa hamu. Lakini kesho ni siku ya kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi na ni kwa vyama vyote vya siasa, na chama ambacho hakitosaini hizi kanuni za maadili za uchaguzi hakitaruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hali kadhalika tume haihusiki kuandika sheria kwa watakaosusia uchaguzi kisa marekebisho ya sheria. Mkurugenzi amebainisha hayo. Hali kadhalika imetakiwa basi kuelekezwa malalamiko yao kwa vyombo husika. Kwa vile vyama ambavyo itakuwa na malalamiko, mkurugenzi wa uchaguzi INEC amewataka waelekeze malalamiko yao kwa vyombo husika. Sina shaka kupitia UTV na UFM haya tumefaidika nayo kwa wakati huu kama habari mpasuko.
UFM. Kabisa. Yeah, Watanzania wamepata kusikia na Watanzania wenyewe ndio wale ambao ni kuna vyama wale wanachama.
Ndio
Watanzania ndio wanachama wenyewe wa vyama vyote vya siasa.
vya siasa hakika.
Kwa hiyo kama una chama chako waambie na uwakumbushe viongozi wako kwamba jamani, katie saini kule ili sisi tuweze kushiriki uchaguzi.
Ndio uchaguzi sahihi kabisa. Na ikumbukwe wale watakaoshiriki uchaguzi ni wale ambao wamelisisitiza hapa, walikwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na wamehakikisha hao wapiga kura hao.
Hao ni wapiga kura.
Kwa hivyo basi sina shaka hao ndio watakaokuwa na shauku kubwa zaidi.
Lakini pia kwa wale ambao walishindwa kujiandikisha kwa wakati, Walishindwa kuboresha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura. Mkurugenzi wa uchaguzi pia amesema watakuja kwa mara ya pili na watatoa taarifa rasmi ni lini sasa ambapo Watanzania ambao wamekosa kufanya hayo kwa wakati waweze kuboresha taarifa zao na kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Hili ni jambo kubwa kwa utamaduni wa chombo chetu hiki cha habari hasa UTV. Nasi tunajiweka tayari kuhakikisha ya kwamba kila ambalo litamhusu kuhusu kuelekea uchaguzi basi tutamjuza hapa hapa kupitia vipindi vyetu vya habari.
Sasa tulikuwa naye Ramadhan Kailima, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukizungumza naye kutokea makao makuu ya ofisi za INEC, lakini pia makao makuu ya nchi hii jijini Dodoma.